Lakini kwa niaba ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunakupeni pole wote kwa sababu ya kitendo kisicho cha kiungwana cha kuchukua sheria mkononi na kusababisha matatizo ambayo yangeweza kwenda kusababisha hata vifo. Mimi binafsi ninalaani vikali sana jambo hili lililofanywa na wenzetu wanaofanya shughuli za ufugaji, tena kwa bahati mbaya sana wamevamia, maana ni wavamizi. Kwa kweli kitendo hiki ninakilaani vibaya kabisa. Kwa hivyo hatua yangu ya kwanza nilalaani vikali sana kitendo hiki, na kwa kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi, DAS, hakikisha polisi, wewe na mkuu wa wilaya muhakikishe polisi wanawapata wale wote waliofanya vitendo hivi na wachukuliwe hatua, ili iweze kuwa ni fundisho kwa wao waliofanya hiki kitendo, lakini na wale ambao watakao kuwa wakikusudia kufanya vitendo vya namna hii, iwe ni fundisho kwao na wasijaribu kuthubutu kuchukua hatua za uvunjifu wa amani. Na sisi tusingependa kuona tunaeneza na kusambaza matatizo. Kwa hivyo nimemtaka katibu mkuu aunde timu ya kitaalamu kitakachokuja katika maeneo haya. Hii hawa wataalamu watakuwemo wataalamu wanaohusika na idara za mifugo wanaotoka wizarani kwangu ambao ndio hawa, watakuwepo wataalamu wanaohusika na idara za misitu, maanake wako kuna msitu mkubwa hapa Masanganya na kwingineko, kweli si kweli? Lakini vile vile tuwapate na wataalamu wa ardhi, na leo nimewachukua wataalamu wa ardhi kutoka halmashauri pia waje washirikiane kwa pamoja. Nimemwambia katibu mkuu jambo hili lianze haraka sana siku ya Jumatatu. Tunataka tupate majibu ya kisayansi ya hawa watu wametoka wapi na watatokaje eneo hili ambalo wao wamevamia. Lakini nachukua nafasi hii kukupeni pole sana kwa majanga haya yanayotokea na vitendo hivi vya uvunjifu wa amani na uharibifu na kusababisha majeruhi kama nilivyoyashuhudia hapa nyumbani Bupu katika kijiji hiki cha Mamdi Mkongo Kondomwelanzi.
Fursa hii kusema poleni sana, tuko nyuma yenu. Sisi kama watendaji tutafuatilia jambo hili na najua tutapewa maagizo ya ziada baada ya hafla hii, na tunaahidi kuwa tutayafanyia kazi hayo maagizo ambayo tutapewa na mheshimiwa pengine. Lakini kama wajibu wetu, tunajua mifugo, kilimo ni jukumu letu sisi kuhimiza na kujaribu kuangalia wananchi wanafanya shughuli zao kwa amani na utulivu.
Kama wajumbe wa kamati ya fedha, madiwani wa tarafa ya Mkamba, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, wazee wangu, assalamu alaikum. Awali ya yote, chukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sote kwa namna ya kufika kwetu salama na nyinyi kukutana hapa pamoja pana majanga, lakini ndio mapenzi ya Mungu.